My assistant manager, Ms. Bella. First of all, I want to say welcome the Honorable Region Commissioner and his team, and welcome the Honorable District Commissioner and your team. If you allow me to make a brief introduction of this project, I will make a small report to you. Okay, ZEM Tanzania is a company dedicated to the exploration and development of gold resources in Mara region. The company got the many of the project in 2017. Now, we have finished the construction of flotation plant last year, November last year. And we also have finished the elution plant, the TSF area, and we also have finished our main shaft. Now we are doing the tunnel exploration underground to control the resources. Next step is to make some preparation of mining project, so we can take the mineral ores out of the shaft. So this is what we are doing now. ZEM has invested,
Sorry. So you have not yet.
let me continue, boss. Up to now, we have invested totally 87.1 billion T shillings in Tanzania. 87.1. In this amount, 51.6 billion is coming from Chinese government bank, and we have paid 7.5 billion tax to TRA, authority, or other relevant authorities of the government. For example, we have paid 114 service levy to Butiama District Council up to now. We have each and every receipt, and the District Council has helped us to go through this service levy issues. On average, that more than 200 employment opportunities are provided for locals every year, and a number of students from Dodoma University, Dar es Salaam University, even from every DC center in Musoma, we receive a number.
Kwa hiyo ni wajibu wangu kuyajua maeneo ya uongozi wangu, na moja ya jambo kubwa kama kiongozi ni kuona tunakupa maendeleo yapi mkoa wetu, lakini pia kuisaidia serikali na nchi yetu kwa ujumla katika juhudi za Mheshimiwa Rais za kuleta maendeleo. Mimi kama kiongozi mkoa wa Mara na wajibu wa kufuatilia na kusimamia kuona mapato na matumizi ya mkoa kwa ujumla wake. Kwa hiyo katika ratiba zangu nikaona nipate nafasi ya kutembelea migodi yetu. Nimeshatembelea North Mara, mikoa iliyoko mkoa wilaya ya Tarime, na nitatembelea migodi iliyo katika mkoa mzima na kujua changamoto na vipi tunaweza kusaidia ili kuweza kufanikisha hayo malengo. Kwa hiyo nashukuru kwa mapokezi mazuri, nashukuru kwa taarifa, lakini naamini nitaipata taarifa kubwa kutoka kwa afisa madini ofisini. Kikubwa nilichokuja ni kuijua, ili akija afisa madini ofisini kwangu anapozungumzia mgodi fulani niwe na idea anazungumzia mgodi gani. Kwa hiyo lengo kubwa la ziara yangu ni kupajua tu hapa, lakini mengine in details nafikiri tutaendelea kuyapata na afisa wangu madini atanipatia taarifa zote ambazo zinahusiana na mgodi huu. Kwa hiyo hakuna jambo kubwa, na kikubwa ni kuja kutembelea na kuelewa na kujua nafanyaje kazi. Sana sana nitapokea tu changamoto ambazo.
Sana wanataka kuanzisha Kahama sana, wakati wanaanzisha watu wa na kampuni moja inataka kuanzisha nani au nini ambao wataweka refinery yao pale Kahama. Kwa hiyo tunategemea sasa wote hao wapeleke pale, sababu hata Buli wameshindwa ku nani, sababu akiweka mtambo mabakio aliyokuwa nayo hawezi ku.
Sasa kwa nini wasiweke mtambo hapo kwa labda
Serikali inawashawishi ilikuwa muda kama muda fulani grace period.
Mtambo wangu.
Why don't you put the
Hapa tunachanganya kemikali kwenye tenki. Kisha kuja ile kemikali inapokuja huku inakuwa kama slurry, mchanganyiko ule. Wanaweka na upepo, air. Ile air ikiingia na ile kemikali, dhahabu hii hapa inazunguka huku. Kwa ikiwa inazunguka, ile povu la juu inakuwa limeshika dhahabu hii. Kwa hiyo inaikata ile povu inaleta huku. Wakati inakata inaleta huku, maana yake dhahabu imekuja huku, vingine vinaendelea kule. Kwa hiyo inapokuwa inakuja inatengeneza ile povu. Kwa povu zinapopanda juu, dhahabu zinakaa juu ya povu, alafu hii inakata povu ile.
Okay. Yeah, you see, and you see that